Kubwa zaidi kihusu klabu ya Kaizer Chiefs ambayo wenyewe wametua sasa kwa Max Nzengeli vigogo kumalizana huko Afrika ya Kusini. Naelezwa miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imeacha gumzo Afrika ya Kusini ni kuhusiana na kiwango kizuri cha Max Nzengeli, lakini kama hiyo haitoshi, tunafahamu Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu ambazo zimetoka kukamilisha usajili wa kocha Nasreddine Nabi ambaye amewahi kupita pia pale Jangwani. Sasa inaelezwa Nabi ndiye miongoni mwa makocha ambao wamependekeza usajili wa Max Nzengeli kuelekea kule Kaizer Chiefs, na hii inafanya sasa wenyewe kubisha hodi kwa viongozi wa Young Africans kuona namna gani ambavyo watakwenda kuikamilisha sign ya kuinasa kwa Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo safari ya Max ndani ya wananchi inaonekana kama kuwa fupi hivi kutokana na mahitaji ambayo yanaonekana yapo kwa upande wake.
Ya mchezaji ambaye amekuja kwenye kikosi akiwa hana jina kubwa, akiwa hafahamiki sana, wengi wakipata shida hata kujua taarifa zake tu, umeelewa? Lakini thamani yake halisi ameitengeneza ndani ya kikosi cha Young Africans. Ndio maana mara nyingi watu ambao wanaleta wasiwasi kuhusiana na wachezaji wengi ambao Simba imewasajili msimu huu, na hapa mfano wa Maxi Mpia Nzengeli, umeelewa kwamba tu alikuwa anafahamika huko ambako alikuwa anatoka, lakini sio jina ambalo lilikuwa linatembea sana kwenye midomo ya hivi vilabu vyetu vikubwa, umeelewa?
Okay.
Na Maxi value yake kiwanjani, nafikiri kwenye msimu uliopita wa Yanga ukitoa magoli ya Stephane Aziz Ki labda yes, anaweza kwenye umuhimu ndani ya timu, Maxi anaweza kuwa anashika nafasi ya pili ukimtoa Azizi,
Ukimtoa Master Key. Okay.
kama sio ya pili inaweza kuwa ya tatu, yani kwa maana ya Azizi, Jigi, Max,
Okay. Maxi. Umuhimu ndani ya kikosi cha Young Africans.
umuhimu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Alright.
Yani Max anacheza hapo nafasi ya pili au ya tatu
Ama ya tatu. Kwa kile ambacho anakifanya ndani ya kikosi hicho.
kwa kile ambacho anakifanya ndani ya kikosi cha Young Africans.
Na faida hizi zinakuja zaidi kutokana na ubora wake wa kutumika ama kucheza kwenye nafasi zaidi ya moja kiwanjani.
Yes, Maxi analeta thamani hiyo ndani ya kikosi cha Young Africans. Sio, umeelewa?
Yeah.
Ni mchezaji ambaye ana pafu kubwa sana. Kilometers ambazo anakava kiwanjani. Huyu ni mchezaji ambaye anafanya wachezaji wengine anaocheza pembeni yake wang'are. Sio, unaelewa Esther? Hiyo sio kila mchezaji ana hiyo sifa.
Yeah.
Yaani mchezaji mwenye uwezo wa kuwafanya wengine wa shine. Sio, umeelewa? Yaani anamfanya Pacome ashine, anamfanya Azizi ana shine, anamfanya Mzize ana shine.
Ashine, yes. Anamfanya Azizi, yes.
Sio, umeelewa? Na akikosekana kwenye kikosi moja kwa moja una feel ile kutokuwepo kwake.
Kuna kitu.
Si ndio? Watu wengi kwa mfano kwenye mechi ile ya Mamelodi, kwa sababu Yanga walicheza kwenye mazingira ya kuzuia zaidi, sawa, na no moment ambayo Maxi alionekana hasa thamani yake ni ipi, kwa sababu mostly alitumika kama mlinzi wa kulia, umeelewa? Yaani wakati Yanga anazuia zaidi deep kwenye box yao, Maxi alikuwa anatumika zaidi kama mlinzi wa kulia, lakini akiwa na majukumu ya kuitoa timu haraka chini the moment Young Africans wana gain possession, wana gain mpira, umeelewa?
Yes, akashuka zaidi. Kuipeleka juu.
So anaweza kumpa hicho kitu Nabi kwenye timu yake, na vitu kama hivi sometimes unasema ni priceless. Yani huwezi kuquantify hiyo thamani ukapata namba zake kiurahisi. Of course msimu uliopita ukiangalia amefunga goli 11.
Yeah.
Maana ni top scorer namba 2 kwenye kikosi. Umeelewa? Kwa hiyo pamoja na Yanga malengo ambao wako nayo season hii wameshaweka wazi.
Ndio.
Wanataka kuconquer, wanataka kutawala football ya Afrika. Umeelewa? Na katika muktadha huo wanataka ku retain best players wote ambao wako kwenye kikosi. Si ndio? Wamefanya extension ya Djigui Diarra mpaka 2027, wamefanya extension ya Aziz Ki.
Yeah.
Umeelewa?
Sidhani kama kuna nafasi nzuri ya kumpoteza Max Nzengeli.
Ya kumwachia Max. Na hii inatupa majibu pia Wilson kuhusiana na ujio wa Clatous Chota Chama. Unajua tulikuwa na mijadala mingi sana. Wachezaji gani ambao pengine watapoteza namba ndani ya kikosi cha Young Africans, mchezaji gani ambaye tunamuona pengine atakwenda kuathirika moja kwa moja ndani ya kikosi, na wengi jicho lao lilimtazama Maxi Mpia Nzengeli, kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ujio wa Clatous Chota Chama pengine utampunguzia nafasi ndani ya kikosi cha Yanga, lakini kwa kile ambacho ametuonyesha kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg hatuioni hiyo nafasi.
Yeah. No way. Na nafikiri hata yeye mwenyewe Maxi hasa kwa performance, yes.
Pengine hii mijadala pia alikuwa anaisikia na hii ndio ambayo imempa chachu zaidi ya kuonyesha yeah.
Kwa ile performance ya juzi ni kama mijadala yenu na yenyewe ilikuwa inampata, ilikuwa inamsikia.
Anaisikia.
Umeelewa?
Yeah.
Akasema mnasemaje nyinyi?
Nitawaonyesha kwamba akija huyu mimi nitakosa nafasi.
Mimi sina namba kwenye hii timu. Hebu rudini tena mkatafakari.
Okay.
Si umeelewa?
Yeah.
Performance ya hali ya juu sana.
Nzuri sana. Yeah, fantastic.
Umeelewa? Performance ya hali ya juu dhidi ya opponent ambaye ni wa daraja la FC Augsburg. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama ni lazima Chama acheze kwenye timu, nafikiri watu wamtafutie nafasi nyingine, sio nafasi ya Max kama ni lazima, kwa sababu unajua sometimes Esther, Chama ni hizi signing wanasema ni political signing, si ndio?
Saini za kisiasa sana.
Yes. Kwa hiyo sometimes coaches wanakuwa na pressure, unajua, kwa sababu tumetumia pesa nyingi sana kumleta, umeelewa? Pengine labda atasaidia sana kwenye jezi kuuzwa, umeelewa? So sometimes kunakuwa na hiyo pressure kwa management, kwa maana he has to play, yani Chama lazima acheze, si umeelewa? Nakumbuka Chelsea,
Okay.
Andriy Shevchenko wakati anasajiliwa pale, Shevchenko alikuwa ni matakwa ya kocha Roman Abramovich, mmiliki Roman Abramovich, tena ni mtoto wake ndo alikuwa ni kipenzi cha Andriy Shevchenko. Akamtaka aje na Abramovich akatimiza matakwa ya mwanaye, akamleta kwenye timu Andriy Shevchenko, si umeelewa?
Ndio.
Lakini Mourinho kwenye timu ana Didier Drogba, umwambie chochote.
Yaani unamwekaje nje Drogba?
Drogba yuko kwenye timu,
Anacheza wapi huyo Shevchenko?
si umeelewa? Lakini Shevchenko alisajiliwa na of course Jose akawa anapewa pressure kubwa sana ya kumchezesha, umeelewa?
Yeah. Ya kumchezesha. Yes.
Lakini bado alistiki. Ziko nafasi ambazo Shevchenko alikuwa anapata nafasi anacheza, lakini Mourinho alistiki kwa Didier Drogba.
So mzee aliambia unataka kutuambia nini? Ya kwamba wakati mgumu zaidi utakuwa kwa Clatous Chota Chama?
Yeah? Of course. Nafikiri so far ameona haiwezi kuwa ni nafasi ambayo ataletewa kwenye kisahani hivi cha bagia.
Kwamba hiki hapa
Unajua nafasi ya kucheza unaletewa kwenye kisinia cha bagia, maana nafasi hii hapa cheza. No. Ni nafasi ambayo he has to earn it. Anapaswa kuistahili hiyo nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans, anapaswa kuipigania. Umeelewa? Na nafikiri Yanga kwenye in terms ya kujenga timu yao, hiki ndo ambacho walikuwa wanakitamani. Yaani kujenga competition baina ya wachezaji. Umeelewa? Unaona Max baada ya kuona Chama na kusema Chama anakuja kuchukua nafasi yake,
kaongeza kiwango, yaani ameongeza mara mbili ya kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita.
hataki masiara, umeelewa? Bado tunasubiri ujio wa Pacome, hatujamuona kwenye timu.
Yes.
Tumesikia issue zake za passport, ameenda kushughulikia. So tunasubiri Maxi. Umeona mtu kama Duke Abuya, umeelewa?
Yes. Ameingia muda mchache lakini yes.
Naye anacheza kwenye hayo maeneo, si ndio? Pembeni, kulia na kushoto, anaweza akacheza pale ndani nyuma ya mshambuliaji. Ni nafasi hizo ambazo wanacheza kina Max Nzengeli. Kwa hiyo competition ndani ya kikosi ni nzuri, lakini kwa coaches anapenda ushindani wa wachezaji ndani ya timu.
Inakuwa kubwa sana.
Coaches, yani kama kuna pressure, hii ni pressure ambayo Nabi amini Gamondi
Diamond.
angeikaribisha. Yani ni pressure ambayo anaipenda. Usielewa? Kuona wachezaji wana compete, wanashindana kwa ajili ya nafasi, kwa sababu hii itamfanya kila mchezaji kwenye kila mechi, kila unayemnyanyua,
Aone mimi nina kazi.
yani kila unayemuita kiwanjani yuko tayari.
Yaani yes.
Kila unayemnyanyua yuko tayari kwa ajili ya kuperform, kwa sababu unajua akicheza tu Yaani kama mechi iliyopita alitoa 10, alafu mechi inayofuata akatoa 7, anajua sina uhakika wa kurudi kwenye timu.
Yes.
So ina maana always you have to perform kwenye 10 chini ya 10. So unaelewa? Kwa hiyo nafikiri itawasaidia, lakini in terms ya kuzungumzia Max kwenda Kaizer, I don't see it.
Yes.
Sioni kama Yanga wanaweza kumwachia kirahisi.
Sawa, tuiache hivyo hivyo. Hawa ni kama Yanga wanaweza wakamwachia kirahisi kutokana na mahitaji ambayo Yanga wako nayo. Na Jumapili hii ya, of course Jumapili ya Julai 28, Young Africans wanakwenda kuvaana dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye michuano ile ya Toyota, wanaita mashindano ya Toyota ambayo yanafanyika kule Afrika ya Kusini.
Yeah.
Na Maxi bado kazaliwa mwaka 2000, kwa hiyo ana muda wa kuendelea kucheza bado bwana, bado Mbappe, na hata style yake pia ya nywele ni kama Mbappe, yani hana mambo mengi Max, anataka yuko busy muda wa kwenda huko kusuka, kuweka styles hizi.
Wanamuita Mbappe wa Kindu. Mbappe wa Kindu. Yuko busy muda wote. Maxi muda wote amechomekea. Na nakumbuka alifanyia interview siku moja akaulizwa hii style yako ya kuchomekea, anasema ona hii style namwiga babu yangu.
Aha, babu yake yeye.
Umeelewa? Yaani hii style ya kuchomekea yeye anaiga, haigi hata kwa baba yake au kuna mtu, hii style ya kuchomekea yeye anaiga babu. Vitu kachukua kwa babu. Sasa sijui kalelewa na babu.
Sasa muda sijui atautoa wapi.
Inawezekana kalelewa na babu. Si umeelewa? Sasa wewe fikiria mtu ambaye amelelewa na babu. Sisi watu ambao tumekuwa kwa babu, umekuwa kwa bibi, unaelewa aina ya makuzi, aina ya malezi ambayo unayapata.
Yes. Ya malezi yanayokuwepo.
So Maxi discipline pia nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinambeba sana.
Vinambeba sana.